Peace upon you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In front of you are grade 7 pupils ready to explain about one of the most complex system known as the human digestive system. My name is Abdul Karim. In this system, I will be explained from the mouth to the stomach, and my classmate Amar will be explained from the duodenum down to the anus. Digestion. Digestion is the process by which food is broken down into simple particles in order to be absorbed and used by the bodies. Digestive system is a tube-like structure by which food runs from the mouth down to the anus. Digestion begins before someone eats. Why? Because salivary glands pumps out a lot of saliva. These glands produces and releases about 1.5 liters of saliva per day. When the food is in the mouth, the teeth grind and crushing into simple particles. The salivary glands produce saliva which help in softening the food. Also, salivary glands produces and releases salivary amylase, which help in digestion of carbohydrates. Salivary glands also produces and releases the lingual lipase, which help in digestion of fats. Then the tongue will rolls and round, will roll the food into small rounded balls known as food boluses. The food boluses will be prevented from entering to the windpipe through the part known as epiglottis. The food boluses will be transported from the mouth down to the stomach through by the part called the esophagus in a wave-like manner known as peristalsis. The esophagus is about 12 centimeters long. Before the food enters in the stomach, the lower esophagus sphincter expands to allow the food to enter in the stomach and then relax. Why relax? Because why relax? In order to prevent the backward of food and acid. The cells in the lining of the stomach produces and releases the pepsin enzyme, which digests the protein. Also, it produces and releases gastric lipase, which digests fats. There is no significance of digestion of carbohydrate. Then the food will be pushed forward to the duodenum by the help of the wave-like manner known as peristalsis. From here, I would like to welcome my classmates Amar continue from the duodenum down to the anus.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ammar Mustafa. In this system, I will be continue explaining from the duodenum down to the anus. The duodenum is the first part of the small intestine. The length of the small intestine is about 8 to 9 meters. The pepsin in the stomach digested protein into smaller particles known as peptides. The peptides are the smaller particles of the protein, but they are not capable for being absorbed in the body, to be absorbed by the body. The pepsin in the stomach works in acidic environment, which has the pH of 2.
But can't function in the duodenum because in the duodenum there is alkaline environment. So that it will need another enzyme to digest protein. The liver produces the bile juice and store it to the gallbladder. The gallbladder releases the bile juice to the duodenum through the part called bile duct. The bile juice provides the large surface area for the digestion of fat and oil. The pancreas. Pancreas is the father house of the various enzymes. It produces and releases pancreatic lipase, which mixes with the bile juice in order to digest fats and oil into fatty acid. And it produces amylase, which helps in the digestion of carbohydrate into glucose or simple sugar. And it produces and releases trypsin, which helps in the digestion of protein into amino acid. The food will be pushed forward to the ileum through the peristalsis movement. The ileum is a very long tube and look as finger-like structure known as villi. The villi helps in the absorption of food nutrients like protein, vitamins, carbohydrates, and other minerals. But the undigested food like fibers, dead cells, and water will be pushed forward to the colon through the peristalsis movement. The colon absorbs much of water, and the remaining semi-solid matter known as stool or feces will be pushed forward to the rectum through the peristalsis movement. The nerves in the rectum will sense the presence of the stool or feces and tells the body that there is something must be removed outside the body. And the stool or feces will be removed outside the body through the part called anus. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utapendelea unyanyuke wewe mwenyewe au utoe wawakilishi wawili watatu, kisha tusogee katika lile tenti la pale wanafunzi tupime moja kwa moja. Ila presha yako ikiwa mbaya sana inawezekana tusikwambie. Ni rasmi pale anakwenda, na tungeomba huku sasa wazazi wale wakina baba nao wapate kwenda.
Hapa ni kitengo cha kupima urefu, uzito pamoja na presha. Vilevile tutakupa ushauri juu ya afya yako baada ya vipimo. Karibu upime urefu.
Tafadhali naomba uandike jina.
Hapa ni sehemu ya kupima uzito.
Hii ni sehemu ya kupima presha. Karibu upime presha. Naomba mkono wa kushoto.
Mheshimiwa anatoa mkono wa kushoto.
Na tunakuomba wakati unapima, tunaomba unyamaze kimya. Asante kwa kupima presha. Karibu tena. Hii ni sehemu ambayo utapata ushauri kupitia vipimo vyako ulivyopima. Asante sana, karibu kaa usubirie majibu yako. Kwa vipimo vyako ulivyopima, kwa ushauri wetu tutakaokupa, ufanye mazoezi, ule vyakula vya vitamini zaidi, mfano matunda na mboga mboga. Asante sana kwa kupima vipimo vyetu. Karibu kwenye meza ya juisi.
Karibu kwenye kitengo cha juisi.
Karibu sana
Juisi hii inakupa vitamin C na vitamin B+. Pia inakuboresha mwili wako. Karibu sana kunywa juisi yetu nzuri. Karibu uketi. Juisi hii imetengenezwa kwa kutumia tangawizi, tikiti na sukari. Karibu. Karibu juisi. Ndiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi anapata meza kuu.
Ikiwa hapa nimekwisha, wanafunzi wa kiume waanze kuingia. DJ wamependeza kwa umaridadi wa design iliyofanyika. Sasa wanaelekea, wamerudi katika viti vyao na kuchukua nafasi zao. Tunaomba tuwe wavumilivu kwenye kusimama.
يا من هنا درستم عليكم السلام، من علمنا ارتشفتم محيتنا الظلام، أرواحنا سقطتم باليمن والوئام. يا من هنا درستم عليكم السلام، من علمنا ارتشفتم محيتنا الظلام، أرواحنا سكنتم فيا نعم المقام، فيا نعم المقام. إلى اللقاء وداع، إلى اللقاء وداع. مدرسة الجميلة يا أعظم القلاع، يا أعظم القلاع، مديرة القديرة يا منبع الشعاع، يا منبع الشعاع، معلمات شكرا، معلمي وداع، معلمي وداع، يا أسرة القديرة إلى اللقاء وداع، اللقاء وداع، إلى اللقاء وداع.
Tukio linalofuata hivi sasa ni nyimbo ya wanaobaki kwa wahitimu.
Ngonjera twaingia eh. Twapenda kuwahusia majumbani mkifika, elimu mloipata vema mkaitumie. Wazazi muwaheshimu na stara ni muhimu. Tabia njema wajibu, musende kuwa wahuni. Qur'ani ni lazima, siache kujisomea, muipate na ibada, Mola atawaongoza. Ni yetu matumaini, mutakuwa mfano bora. Shule taiwakilisha kwa kutenda yalo mema. Sasa tunatoa rai kwa yetu ninyi wazazi, kidete mkasimame kuwapa bora malezi. Walimu wamemaliza, tamati wameshafika, kijiti wamewachia, malezi kuendeleza. La saba wamemaliza, sio kama wamekuwa, kwao muwe kama dira, vizuri kuwaongoza. Ongezeni umakini katika jukumu hili, duniani mashakani, wasije wakapotea. Utandawazi hakika, maadili wapotosha, muongozo akikosa, basi taharibikiwa. Tamati tumefikia, kalamu twaiachia, usia wetu wawaja, twadhani mmesikia. Assalamu alaikum, ngojera twaondoka eh. Assalamu alaikum, ngojera twaondoka eh. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are grade 6 girls ready to present you songs. Welcome. Welcome our dear parents. We are happy to see you today. Sit down and listen for us. Younger children singing for you. Welcome our dear parents. We are happy to see you today. Sit down and listen for us. Younger children singing for you. Younger children singing for you. Welcome our dear guests. We are happy to see you today. Sit down and listen for us. Younger children singing for
Jingine linalokuja ni la utengenezaji wa sakiti ya umeme.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa darasa la 4. Tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaonyesha onyesho la kuunganisha sakiti ya umeme. Tutaanza kwa kutambulisha vifaa vyetu. Betri. Betri ni chanzo cha nishati. Waya. Waya kazi yake ni kusafirisha umeme. Swichi. Swichi kazi yake ni kuruhusu umeme kupita au kutokupita. Balbu. Balbu inapokea umeme na kutoa umeme. Sasa tutaanza kuunganisha sakiti yetu ya umeme.
Sakiti yetu ya umeme imewaka.
Sakiti ni mzunguko wa umeme kutoka kwenye chanzo cha nishati. Iliweza kufua umeme na waya ukasafirisha ule umeme, na swichi ikaruhusu ule umeme kupita na balbu ikatoa mwanga. Asanteni sana.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Dear guests, I salute you with the best salutations. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear guests, first of all, I would like to welcome you to our center, Ibun Jazar Islamic Primary School, which is located at Vikindu Ward in Mkuranga District within the Coast Region. Dear guests, the historical background of the center can be traced back beyond the year 2000, when a group of like-minded Muslims came together and set initiative to promote the Holy Quran memorization and general development of the Muslim children. Later, the need for formalizing those initiatives was seen so as to facilitate collaboration and ensure maintenance of the standard. Thus, in the year 2003, the Memorization Charitable Trust was established and registered to meet the end. Later, the foundation inaugurated this compound at Vikindu in 2006, which was opened by the former president of Tanzania, Al-Hajj Ali Hassan Mwinyi. Dear guests, at the center was intended to meet children's needs. Educational programs was established ranging from nursery to primary school and now the secondary school, and separate departments for Islamic studies. Memorization and the Holy Quran remains the key and a must to all pupils at all levels. Among the first group of beneficiaries are now in higher learning institutions, while others have already been employed and in different professions and careers. Dear guests, with all these interesting success, we have been facing a number of challenges, which includes lack of library, which we could make us enhance our learning, lack of school buses to facilitate our trips, and shortage of sports and games facilities. We thus call the management of the school, the parents, and well-wishing groups, including the guests, to really take charge to address the problems we are facing so as to smoothen our learning. Dear guests, it has been a pleasure to meet you here in our center, hoping that you have enjoyed staying with us all through for just few hours. We once again welcome you. However, we wish you to share with us your experience so that we can also learn from you and improve that our learning and indeed and improve our learning and indeed our well-being as children.
Thank you and welcome again at Ibun Jazar Islamic Center, a center for children, moral and academic excellence. Thank you, dear guests. Thank you, the well-wishing of the school. Thank you, everyone, for listening, and welcome again at our center.
Jazakallahu khairan. Amekabidhi risala hii kwa mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu ambariki mwanafunzi huyu na
Kisha maksi zake ukagawanya ukatafuta wastani, yeye ndio unamkuta ana wastani wa juu zaidi kuliko wenzie. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, tumetafuta mwanafunzi ambaye amefanya vizuri zaidi kushinda wengine. Wote wamefanya vizuri isipokuwa yeye kafanya vizuri zaidi kwenye kipengele cha hisabati na sayansi. Lakini kipengele cha tatu ni cha mwanafunzi aliyefanya vizuri katika maarifa ya jamii. Vipengele hivi viwili, cha pili na cha tatu, pia kina mshindi wa pili. Sasa nikianza kumtaja au kumtangaza mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi kwa ujumla ni Hamad Nasor Hamad. Waarabu wanasema yutatiuna ruusahum, wanatingisha vichwa vyao kukubali kazi ya huyu mwamba. Idrisa Saidi, Ismail Ramadhani Kayombo, Ismaili Abdurazak Kimaro, Hamisi Kaimu Mpuru, Said Galbi, Sairan Mkopi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يفعلون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله.
Ibun Jazar,